Leo hii nitakuonyesha mkataba mzuri, standard contract au agreement ambayo inahusiana na mauzo ya nyumba, kiwanja au shamba, na baadaye nitatoa nafasi kwa mtu ambaye ataweza kupiga picha ukurasa mmoja mmoja. Unaweza ukachukua kama ilivyo ikakusaidia pia unapokwenda kununua kiwanja, shamba au nyumba, au hata kama isikusaidie wewe mwenyewe kwenda kuedit na kufanya hivyo, kupima kwamba ya kwako na hii je zinafanana na ina miti vigezo au inakutana na vigezo vya kisheria. Twende kwenye ubao wetu kama unavyoonyesha hapa kwamba ni mkataba wa mauzo ya nyumba au kiwanja. Mkataba wenyewe unatakiwa uwe hivi kama hivi kwanza. Hapa unatakiwa uwe na kichwa cha habari. Unaeleza ni mkataba wa nini, wa mauzo nyumba au kiwanja. Utatoa chochote, kama ni nyumba utaweka nyumba peke yake, kama ni kiwanja utaweka kiwanja peke yake, kama ni shamba pia unaweza ukaandika hapa shamba, itategemea unataka nini. Kitu cha pili, unaandika mkataba huu unafanyika leo, ni tarehe, lazima kuwe na tarehe, labda tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hakuna mkataba ambao una tarehe. Hakikisha kwamba mkataba wako unakuwa na tarehe. Baada ya hapo ueleze huo mkataba unafanyika kati ya nani na nani kama unavyoona. Hiki kinachokuonyesha ni mkataba wenyewe, sio notes. Huu ni mkataba wenyewe ulivyo. Kwa mfano hapa tunaona ni kati ya Matonya Matonya wa sanduku la posta Dar es Salaam, lakini pia NIDA namba hapa natakiwa akupe NIDA namba. Siku hizi watu wana NIDA namba. NIDA namba ni muhimu sana, ikawekwa hapa kama sehemu yake ya utambulisho. Utamueleza hapa ambaye kwamba katika mkataba huu anajulikana kama muuzaji, ajitambulishe kabisa, nafasi yake iweze kujulikana kwenye mkataba, yeye ni nani. Kipengele kinachofuata utaona hapa itakuja swala la mnunuzi na kati ya fulani na Kiwelu Kiwelu. Wa SLO pia atajieleza hapa anatoka wapi, lakini NIDA namba ataweka NIDA namba, alafu pia atajitambulisha hadhi yake katika huo mkataba ni nani. Lazima ajiseme kwamba mimi hadhi yangu katika huo mkataba ni mnunuzi. Baada ya hapo, hili ni eneo muhimu sana. Hili hapa nataka nikuchoree ulielewe vizuri. Hili ni eneo muhimu sana. Hapa ndiko eneo mnaelezana hicho kiwanja, hiyo nyumba unayomuuzia ni ya aina gani, iko wapi. Tunasema description of the property. Hapa ndipo unapochambua kile ambacho unanunua. Kama kiwanja au nyumba unayonunua imepimwa, maanake ina hati, ina plot number na block number, inakutosha kabisa kuandika kwamba muuzaji ni mmiliki halali wa nyumba au kiwanja au shamba, plot number, block number, alafu unaeleza sehemu ambapo kipo. Kama imepimwa, maanake kama imepimwa, imesajiliwa, itakuwa na plot number na block number. Utaangalia kwenye hati pale, ndizo hizo ambazo utaweka. Kama haijapimwa, haina plot number wala block number, utaratibu ni huu hapa chini. Utaeleza kama ni kiwanja unasema kilichopo au ni nyumba iliyopo, unataja mtaa, unataja kata, unataja wilaya, unataja eneo, unataja wilaya, unataja na mkoa ilipo. Lakini kubwa zaidi, utaje ukubwa wa hicho kitu ambacho unauziwa. Kama ni kwa square mita au kwa upana, unaweza kusema upana 20 labda, urefu 30. Ni lazima uandike hivi vitu vijulikane, kwa sababu msije mkaingia katika utata, kwa sababu viwanja ambavyo vijapimwa unakuta ni eneo kubwa, kila mtu ana eneo lake. Kama hujajua unaanzia wapi unaishia wapi, hamjaweka vizuri kwenye mkataba, hii inaweza kuja kukuletea utata baadaye. Lakini kama ni nyumba, andika vyumba, ina vyumba vingapi na sebule ngapi, ichambue, wanasema describe, ichambue vizuri ili iweze kujulikana hicho unachonunua kina nini. Lakini eneo jingine la muhimu sana, eneo la muhimu sana, na ile nasisitiza kwa watu ambao wananunua viwanja na shamba na nyumba ambazo hazijapimwa, lazima uelezee mipaka yako. Ni muhimu sana kuelezea mipaka yako, kwa sababu mipaka ndizo beacon zako. Kwenye kiwanja ambacho kimepimwa, beacon zinawekwa na serikali. Unajua beacon iko hapa, iko hapa, na mtu akija na mashine anazungusha tu pale, inajulikana unaishia wapi. Lakini vile ambavyo vijapimwa, majirani zako ndio beacon zako. Kwa hiyo utasema kusini imepakana na fulani, kaskazini imepakana na fulani, magharibi imepakana na fulani, mashariki imepakana. Hawa ndio beacon wako. Hili ni eneo muhimu sana sana, usije ukasahau kuelezea kaskazini, magharibi, mashariki imepakana na nani. Hiyo utakuwa umemaliza hatua muhimu sana. Baada ya hapo kuna hizi paragraph tunaziita consent clause au tunaziita vifungu vya ridhaa. Mtu ataeleza kwamba muuzaji ana nia hiari ya kuuza kiwanja hicho au nyumba hiyo kwa makubaliano atakayoshuhudiana hapa chini, lakini pia mnunuzi naye atasema kwamba na mimi nina nia ya kununua. Hizi zinaitwa consent clause, ni vifungu vya ridhaa. Kwa hiyo ni lazima, ni muhimu sana uviweke ili viweze kuonekana kwamba ni vifungu vya ridhaa. Baada ya hapo mtaenda kwenye kuelezea masharti yenu ya mkataba, masharti ya mauziano. Mnauziana shilingi ngapi? Unalipa pesa yote? Ndio masharti ya mauziano kama ambavyo tunakuja kuona hapa. Lakini kwanza kabisa Kuna declaration au azimio. Yule anayeuza anaazimia hapa kwamba anamdhibitishia mnunuzi kuwa anamiliki kisheria kiwanja anachouza na anayo mamlaka ya kuuza bila kuhitaji ridhaa ya mtu mwingine yote, kwamba he is yani yeye ni sole owner, ni mmiliki pekee na anaweza kuuza bila kuhitaji ridhaa ya mtu mwingine yote. Hii ni declaration clause au ni bond, anajicommit yeye mwenyewe kwamba anakuthibitishia anamiliki kihalali na kisheria hicho kiwanja ambacho anataka kukuuzia. Baada ya hapo tunakuja kwenye kipengele kingine cha pesa. Sawa, lazima mweke pesa ambazo mnauziana. Mkisahau kuweka pesa, mmesahau kitu muhimu sana. Mnakumbuka kipindi cha nyuma wakati tunaongelea utaratibu wa kununua viwanja na nyumba, tulieleza kwamba moja ya kitu ambacho hutaki kumiss ni kitu kinaitwa consideration. Consideration ni pesa ya mauziano. Lazima muweke mnauziana pesa shingapi. Kama hapo unaona nimeweka milioni 60, unaweza kuweka yote, unaweza kuweka laki 5, laki 3, laki ngapi, kulingana na namna ambavyo mnauziana. Usisahau kuweka pesa kwa sababu ni ingredient au ni nukta muhimu sana kwenye masuala ya mauziano. Sasa kwenye kuuziana, kwenye kutaja pesa, kama amelipa yote mtaandika kwamba leo siku ya kusainiwa kwa mkataba huu amelipa pesa yote, jumla ya shilingi hizo mtaweka hapo. Na hivyo hadaiwi. Weka kabisa kwamba hadaiwi, kuondoa utata. Na hivyo hadaiwi. Lakini kama amelipa kiasi na kingine kimebaki, mtaeleza hapa kiasi kilicho amelipa kiasi cha shilingi, hivyo kiasi cha shilingi kimebaki, na kama kimebaki kitalipwa kufikia tarehe fulani. Usisahau pesa ambayo imebaki kuweka muda wa kulipia. Kama haijawekwa muda ambao wa kulipia, hiyo pesa ambayo imebaki mtu anaweza akakulipa hata baada ya miaka 200, kwa sababu hamkuweka kwenye clause zenu kwamba pesa iliyobaki italipwa lini. Kwa hiyo msisahau kuweka hiyo pesa iliyobaki italipwa lini. Tulieleza kwamba pesa yote lazima ilipwe benki. Tulieleza kwamba pesa lazima ilipwe benki, au kama haiwezi kulipwa benki, at least ilipwe kwa miamala ya simu, na ile simu ambayo utatuma pesa iwe inasoma jina la yule ambaye anakuuzia. Kwa hiyo hapa mtaandika pia hiyo benki ambayo pesa inapita na account number na jina la account number ni lazima mweke ili muweze kuwa clear. Kingine mtaelezana kwamba kama siku hiyo hiyo ya mauziano ndo unakabidhiwa kiwanja na nyaraka, muelezane vizuri kwamba siku hiyo hiyo umekabidhiwa kiwanja, lakini pia umekabidhiwa na nyaraka, kwamba muuzaji amekabidhi kiwanja husika, tunaweza hand over of physical possession of the land of the plot, na nyaraka zote siku ya kusainiwa kwa mkataba huu. Ueleze vizuri kwamba siku ya kusainiwa kwa mkataba basi na kila kitu umekabidhiwa, ili mtu asije akarudi akasema tuliuziana lakini ukuweza kunipa document. Paragraph au kipengele kingine cha muhimu sana, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni hii hapa. Kama unauziwa nyumba, kama unauziwa shamba, kama unauziwa kiwanja, kama ndani mwake kuna wapangaji, kama ndani mwake kuna wapangaji, ni lazima mueleze bayana kwamba ndani mwake kuna wapangaji. Ni lazima mueleze bayana kwamba ndani mwake kuna wapangaji. Watu wengi wameingia migogoro baada ya kununua manyumba, baada ya kununua maeneo, kwa sababu mpangaji sio lazima iwe nyumba, hata kiwanja kinaweza kuwa na mpangaji. Unaweza kuwa kiwanja kuna mafundi nje wanajenga pale. Unaweza kununua kiwanja, kuna watu wamejenga jenga vibanda hapo wanauza, nao ni wapangaji. Sasa ni lazima mueleze kwamba kuna wapangaji, na katika kueleza kwamba kuna wapangaji, kitu cha msingi sana lazima mueleze kwamba au jukumu la kuwaondoa hawa wapangaji ni la nani. Na mara nyingi tunapenda jukumu la kuondoa liwe la muuzaji, yeye mwenyewe ajicommit kwamba ndani tunamouza kuna wapangaji, na kufikia au ndani ya siku kadhaa mnaweka hapa, kama ni siku 20, kama ni siku 30, yule aliyekuuzia atakuwa amewaondoa. Kwa kisheria tunaita hand over of vacant possession, kwamba akikukabidhi wewe au kabidhi kitu ambacho hakina mtu yoyote. Asikukabidhi nyumba, asikukabidhi kiwanja, shamba lina wapangaji mle, alafu wewe ukaanza kusumbuana nao, itakuwa ni shida. Na wakati mwingine wapangaji wengine huwa ni wakorofi, anaweza kaenda mahakamani, ile nyumba umenunua huwezi hata kuingia, yeye ameng'ang'ania mle na ameenda mahakamani na amepata amri. Kwa hiyo yeye muuzaji ndiye kuhakikisha kwamba ataweza kuwaondoa wale wapangaji, liwe ni jukumu lake. Kuna vingine hapa kwamba hata dai umiliki ni kipengele nacho kinaweza ikawemo, aseme kwamba baada ya kununua hawezi kudai umiliki. Ataeleza pia kwamba baada ya kuuza hawezi kupangisha, hawezi kurithisha, hawezi kutoa zawadi, ina maana anakuwa anajifunga. Lakini pia kingine cha muhimu sana ni hiki hapa namba 9, aeleze huyu muuzaji kwamba anamdhibitishia mnunuzi kwa taarifa zote alizotoa kuhusu kiwanja anachouza ni za kweli, ni za kweli tupu. Hili nalo ni azimio au ni kama kiapo. Ni lazima athibitishe na wapi kwamba kwa sababu wakati anapokuwa anakuuzia kuna taarifa nyingine anaweza akakueleza, kuna taarifa nyingine anaweza akakuficha. Kwa hiyo hapa ndipo anapojifunga kwamba taarifa zote alizokupa ni za kweli na ni za kweli tupu. Kipengele hiki ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukaenda mahakamani kwa ajili ya utekelezaji wa kipengele hiki peke yake tu. Ukasema huyu alinidanganya hiki na hiki, nimekwenda mle nikakuta hiki na hiki, kwa hiyo anirudishie pesa zangu au anilipe fidia. Kwa hiyo ni kipengele cha muhimu sana cha kuweza kuwemo kwenye mkataba wako. Kingine athibitishe pia kwamba kama amekuzia ni nyumba, ni kiwanja ambacho kina hati, unatakiwa kwenda kufanya transfer. Athibitishe pia kwamba wakati utakapokuwa unafanya uhamisho atakupa ushirikiano wa kutosha, aseme hivyo. Lakini pia kwingine lazima mueleze hapa kwamba endapo kutatokea mgogoro wowote nini kitafanyika. Lakini sisi tunapendekeza kwamba kabla ya kusema kwamba tutapotokea mgogoro wowote muende mahakamani, muweke mtu ambaye atawasuluhisha, tunamuita mediator hapa. Mnaweza mkaandika kwamba ikitokea mgogoro wowote labda mjumbe atatusuluhisha au yoyote yule ambaye mnamwamini, mnaweza mkamwandikia hapa fulani fulani, au wakili kama ni wakili amesimamia mkataba, mtasema kabla hatua yote kuchukuliwa, tukipata mgogoro wowote kwanza tutaenda kwa wakili aweze kutusuluhisha. Baada ya hapo usuluhishi kushindikana, ndio mnaweza mkaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia kuweka kipengele hicho ambacho kinaelezea masuala ya mgogoro. Mgogoro tumeshaeleza. Baada ya hapo tuenda mwisho kwenye sehemu za kusaini. Mwisho kwenye kusaini huku juu, nataka nikuonyeshe hapa. Huku juu hapa juu majina ya wauzaji na wanunuzi yote yameandikwa kwa kutype kama unavyoyaona hapa. Lakini linapokuja chini huku mwishoni, lazima kuwe na nafasi ya mtu kuandika kwa mkono wake. Kwa nini mtu andike kwa mkono wake hapa? Kwa sababu kuna muda mtu mwingine anaweza akakataa mkataba kwamba sijawahi kuingia. Sasa akikataa mkataba, kama atakuwa ameandika kwa jina lake hapa kwa mkono wake, maana yake ni kwamba kuna wataalamu wa miandiko kisheria wapo, wanaitwa kuja kudhibitisha kwamba huu mwandiko ni wa kwake au sio kwake. Hii sio saini, hii ni jina lake hapa, aliandike kwa mkono wake, alafu anakuja kusaini hapa kama unavyoona. Anaandika jina lake hapa kwa mkono wake, kwa mfano unaanza kuandika Bashir Yakub, alafu hapa una saini. Sawa. Alafu hapa mwisho kutakuwa kuna picha. Unaona nimekuwekea hapa kunakuwa kuna picha. Baada ya hapo shahidi, unaweza kuwa na mashahidi wakawekwa hapo. Lakini kitu kingine ambacho sijakueleza hapo, aweke na namba yake ya simu. Simu sasa hivi ni kitu muhimu sana ambacho kinabeba ushahidi mwingi. Kwa hiyo pia aweke namba yake ya simu. Mashahidi, anaweza kuweka ushahidi wa kwanza hapo, akaweka mashahidi wa pili. Mashahidi unaweza ukaweka kiwango chochote ambacho unataka. Mnunuzi pia naye kwenye nafasi yake ataandika jina kwa mkono wake, lakini pia atasaini hapa na hapa ataweka picha, hapa ni namba zake za simu. Pia na yeye ataruhusiwa kuwa na mashahidi anaowataka, ataruhusiwa kuwa na mashahidi anaowataka kama unavyoona. Huku mwishoni anaweza mbele yangu hapa anaweza kaingia wakili, anaandika jina lake wakili, eneo analotokea, anwani yake, wadhifa wake ni wakili, alafu anaweza akasaini hapo. Huu utakuwa ni mkataba mzuri wa kisheria ambao utaweza kukusaidia. Nitakuonyesha baadaye, nitakuwekea vizuri na kameramani wangu hapo atasaidia kuonyesha ili muweze kupata. Kwa kiwanja ambacho kimepimwa, tulisema kipindi kile wakati tunaelezea masuala ya mauziano ya viwanja, tukasema kwamba kwa kiwanja ambacho kina plot number na block number usinunue bila kwa mkataba peke yake. Ukinunua kwa mkataba peke yake, maana yake utakuwa umefeli. Hicho kiwanja hauwezi kukibadilisha kuweka kwenye jina lake. Tukasema kwamba lazima ziwepo form namba 29, 30 na 35 ambazo lazima uzijaze. Form zenyewe ni hizi hapa. Hii ni form namba 29 ambayo muuzaji inaitwa, hii form inaitwa notification. Notification. Muuzaji anakuwa anamtaarifu kamishna kwamba amekuuzia wewe, ili kamishna aweze kujua kwamba kwenye masijala yake, kwenye orodha yake ya wamiliki kuna mtu tayari ameshauziwa. Alafu kuna form namba 30 lazima muijaze. Hii hapa unaona hapa mtakuwa mnaandika plot, block number na nini na nini, naye atakuwa ameandika application. Atakuwa ni approve for disposition, atakuwa anamdhibitishia kamishna kwamba hiki kiwanja au nyumba hii natarajia kuiuza au natarajia kuiondoa. Halafu kutakuwa na form namba 35. Form namba 35 hii ni ya transfer. Hii sasa hapa ndo anakuhamishia umiliki kwa vile viwanja ambavyo vimepimwa. Hapa anakuwa anakuhamishia umiliki, na ndio maana unaona kwamba kuna transfer na transferee. Transfer maana yake ni yule anayeuza, transferee ni yule ambaye anauziwa. Hapa kunakuwa na picha ya kila mmoja kudhibitisha kwamba umehamishwa. Kwa hiyo kuna dokumenti hizi, kiwanja ambacho kimepimwa ukinunua bila hizi form, maana yake huwezi kufanya uhamisho na unakuwa hujafanya manunuzi sahihi. Mwisho tulizungumza kwamba Kama anayeuza ana mke au ana mume, ni vizuri. Kama anayeuza ni mwanaume na ana mke, mke anatakiwa kusaini ridhaa ya ndoa. Kama anayeuza ni mwanamke, mwanaume, mume wake anatakiwa kusainia hii document inaitwa ridhaa ya wanandoa. Unaweza ukaiona ni document nyepesi sana, imeandikwa. Kwa mfano kama ni mke hapa, unasema labda mimi Esther, mtu mzima, Muislamu au Mkristo, nikiwa na kizangi timamu hivi hivi hivi, nikiwa kama mke halali wa Bwana Pasco wa Pia Books hizo Tanzania, naridhia mauzo ya kiwanja au nyumba, shamba, plot number, block hivyo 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 hivyo. Kama halina plot number atataja lililopo mtaa fulani hivyo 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 hivyo, ambayo yamefanywa na mume au mke wangu ambaye ni muuzaji, ambaye amemuuzia mnunuzi fulani fulani fulani. Hii itakuwa imeridhia. Mke au mume baadaye hawezi tena kuja kurudi kugeuka akaanza kusema oh, nyumba ya familia imeuzwa mimi bila taarifa. Hii ridhaa ya mwanandoa ni document muhimu sana. Watu wengi wako mahakamani kwa sababu wamenunua nyumba, wamenunua viwanja, wamenunua mashamba, alafu wake au waume wa hao watu wamerudi kusema kwamba vile vitu vimeuzwa bila ridhaa yao. Na sheria iko wazi kwamba ukiuza kitu cha ndoa bila ridhaa, mauzo hayo ni batili kwa sababu hukuwa umepata ridhaa yake. Kwa hiyo ni document muhimu sana kama ambavyo inaonekana. Mwisho, nataka kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba tutakuwekea mkataba hapa, kama utakuwa unaweza kupiga picha peji moja moja, kamera itasaidia. Haya, peji ya kwanza mkataba ni huu hapo. Inaonekana. Tutakwenda haraka haraka sababu ya muda. Peji ya pili yapo, kurasa ya tatu yapo, kurasa ya nne yapo, kurasa ya tano yapo, na fomu ndo hizi hapa, hizo zinajulikana, hazina shida. Labda nikuwekee ridhaa ya mwanandoa ambayo unaweza ukaichukua kama ilivyo ukamsainisha mtu ambaye anakuuzia kitu ambacho unahisi kwamba ni cha mke au mume. Ipo kama hivyo ridhaa ya mwanandoa ambavyo unaiona. Unaweza ukapiga picha kama ilivyo, standard kabisa, ni nzuri, inaweza ikakusaidia. Baada ya kuyasema hayo, naitwa wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Bashiru Yakub. Tukutane katika vipindi vizuri sana ambavyo vinafuata wakati mwingine. Asante.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.